Uende ukachukue familia yako na kuondoka katika hiki kijiji, wewe, dada yako pamoja na shemeji yako.
Sawa.
We vipi? Mbio mbio uje uvunje miguu bure. Na kwanza ulikuwa wapi? Maana toka asubuhi na kutafuta wewe kiguu na njia mtaani. Nimezipata habari zako. Nilisikia mtaani uko unakimbizwa kama mwizi ukiwa na kibegi mkononi. Nisikilize nikwambie, matatizo yaliokuwa hapa nyumbani yananitosha. Usiniongezee matatizo mengine Baruza, nimechoka. Na bila shaka niyo mibangi yenu. Wewe na kipunje wako, si ndio? Mwisho juzi Baruza nimetoka kukuambia, tulia nyumbani. Wewe ni kaka na kutegemea. Matatizo hapa nyumbani bila wewe hayawezi kutatuka.
Oya, tulia! Huko ulipotoka shani vuruga na sister. Mimi sielewi, nishapagawa mzio. Sielewi hata kidogo.
Siku zote mshahara wa dhambi ni mauti. Wewe umepanda maharage, unategemea kuvuna mpunga. Sasa huu mzima kweli? Amnazo eh? He?
Umeona anavyoongea mdogo wako? Umeona anavyoongea? Wewe anaenda kumbonyeza makonzi sasa hivi. Wewe msinichukulie poa mjue.
Kwani wewe hujui matatizo ya ndugu yako mpaka ufoke kama hivyo? Wewe unamwona ni mzima yule?
Sasa wewe umeshindwa kupigizana kelele na wanaume wenzio, umewakimbia huko. Unakuja nyumbani unaanza kupigizana kelele na wanawake. Wewe si ufyonto? Tena ufyontogolo kabisa. Tena mimi ndio maana sipendi mazoea na sitaki mazoea na mtu yoyote.
Mimi ndio maana hapa mpaya, nyie. Hapa mpaya. Oya hizi.
Nilikutana na wewe kwenye mazingira tatanishi, na kwa jinsi ambavyo ulikuwa ukionekana haukuwa katika hali nzuri, hivyo nikaamua kukuchukua na kuja hapa kukusaidia. Kwa hiyo kwa sasa uko sawa na umerudi kama ulivyokuwa katika hali yako ya mara ya kwanza. Kuna mtu ambaye amekufanyia hivi na alitaka kufanyia vibaya zaidi alivyokufanyia. Hivyo basi, kwa muda huu nikikuruhusu, naomba upitie moja kwa moja nyumbani, usipitie sehemu nyingine yoyote.
Sawa, nimekuelewa na nashukuru sana kwa kunisaidia, lakini nataka kufahamu ni nani ambaye amenifanyia hivi, kwa maana sina ubaya na mtu yoyote hapa kijijini.
Huyo mtu ambaye ulikutana naye njiani alikuwa ni mtu mzima, na baada ya salamu ukamjibu jeuri, hivyo nafsi yake ikawa imekasirika na akapanga kukufanyia wewe ubaya. Na yeye baada ya kuondoka akachota mchanga wa nyayo zako. Lakini jambo la kumshukuru Mungu ni kwamba umekutana na mimi na nimekusaidia.
Nimeshamfahamu tayari.
Basi sawa, kama umemfahamu inabidi uwe makini. Ukiachana na hili, kuna jambo ambalo unalifanya ambalo sio jambo zuri. Unamtesa mume wako. Uliona haitoshi na ukaamua kumsaliti. Nadhani umeona jinsi ambavyo alikutokea wewe kwamba sio mambo mazuri. Kwa hiyo hivyo hivyo kwa upande wako, mambo ambayo unamfanyia mume wako sio mazuri. Nikiwa kama binadamu ambaye nimekusaidia, ningependa kukushauri kwamba uachane na hayo mambo.
Natambua kama nipo kwenye ndoa, lakini pia siwezi kukujibu kama nitaachana naye ama sitaachana naye, kwa sababu nampenda sana sana Kavungwa.
Jukumu langu lilikuwa ni kukupa msaada pamoja na kukupa ushauri. Kwa hiyo utaamua wewe kufuata ushauri wangu au kufanya unachokifikiria wewe.
Nimekuruhusu, unaweza ukaenda, ila zingatia niliyokuambia.
Sawa, nashukuru.
Binge batama baja mshifungo bakena bojuwaji juwaji mopolwa nundo Chijiji shene na basomindo serikali enamemkwa basome banamala na bagikolo yogulumuka zaguli
Odi. Kipipi?
Oh, karibu.
Asante.
Shakila. Kwema.
Ah, huko sio kwema. Nipata taarifa kuhusu Odoo kwamba ameanguka. Nipo bize kujiandaa, maana napata taarifa nyingine kwamba amepotea. Nikasema acha niende huko nikajionee mwenyewe. Kufika pale sijamwona mjomba wake wala mdogo wake Changogo. Nikasema wameelekea wapi hawa? Ikabidi nitoke hapo nije kwako wewe kupata taarifa.
Kuhusu taarifa za Odoo kuumwa ninazo. Tena sio za kuambiwa tu. Mume wangu alikuja hapa. Alinifuata kuniambia kwamba niende kwa Odoo. Kufika kule ni kweli nikamkuta Odoo yupo kwenye hali mbaya. Na nilipofika hapa nilimkuta Changogo na mjomba wake. Lakini walimchukua na kwenda naye hospitali. Baada ya hapo sijui chochote kinachoendelea. Kwa hata hii taarifa unaletea kwamba Odoo haonekani kapotea, ni mpya kwangu.
Sasa kwa hiyo tunafanyaje?
Maskini, sijui kimemkuta nini. Mimi mume wangu hapa katoka. Ila na imani hata akirudi asiponikuta akijua mimi nimeenda kwa ajili ya masuala ya Odoo, hato mind wala hatokasirika kabisa. Acha nifunge mlango ili twende.
Sawa, funga mlango twende.
Sawa. Haya twende.
Unashangaa nini? Si ndio ulivyotaka nifanye kazi hii wewe? We kutwa kiguna njia tu, kutwa kiguna njia tu. Kama ng'ombe asiokuwa na mchunga.
Lakini mama, nifanye nini iliyo jema kwako? Nilikwambia kabisa tuachane na huyu kijana atanisumbua. Ona sasa, nikikaa tu nyumbani ananipigia simu niende. Na mimi nashindwa kumkatalia, maana nahisi kama nitakukeuka mama yangu.
Hata kama huwezi kujizuia, kila akikupigia simu lazima uende. Sasa sikiliza nikwambie, hapa kijijini pamechafuka. Ningekupata la kukupata huko, mimi ningefanya nini? Na hapo nashukuru umerudi salama. Hebu nitokee kabisa hapa.
Basi nisamee mimi. Na kuahidi haitajirudia tena. Wewe kapumzike tu, mimi nitamalizia hii kazi.
Sio miogo tu, kazi zote za ndani. Kuna kufua, kuna kuteka maji, kuna kupika na kupiga deki. Sijui umenielewa?
Sawa mama.
Sawa mama.
Huyu mama mbona amekuwa kigeugeu hivi?
yatuchanganya maganiko paka bamayo bababa binge mitwe yase bapaga binge balemelwa kolala binge balewaza bakopandika kinaikwaba bapandike heshima ikojoba yogakala iliyopandishwe bodola lazima upite chini ya uvungu ilimo sili nale na nzela nale kujala isila kushoka chini muno
Samahani kidogo. Nabu, mke wa marehemu mwenyekiti. Habari yako?
Hebu subiri nishike pumzi kidogo. Salama.
Mwonekano wa sura yako inaonyesha wazi kwamba huko ulipotoka si kwema. Vipi, kulikoni?
Namtafuta shemeji yangu Kavungwa. Hayuko nyumbani. Yaani nimechanganyikiwa kila ninavyomtafuta simuoni. Maana kuna muda tulikuwepo tumekaa nyumbani, kuna hali kamjia ya kutatanisha. Ghafla alitoka na kukimbia. Vipi uko ulipotoka hujakutana naye?
Hapana. Kwa huko nilipotoka mimi sijabahatika kukutana naye. Endapo nitakutana naye huku ninapoelekea, basi nitampa maagizo ya kwamba unamtafuta.
Samani mwalimu, nipo chini ya miguu yako.
Kama utamuona, nakuomba umshike mkono, uongozane naye mguu wako mguu wake mpaka nyumbani. Nakuomba mwalimu.
Kumbe hili jambo liko serious kiasi hiki eh? Kuna tatizo gani au amekumbwa na nini?
Tutaongea kwa muda mwingine mwalimu. Siwezi kuficha kwa sababu sio uchawi, maana uchawi ndio unafichwa. Mwalimu, tutaongea kwa wakati mwingine.
Basi sawa, nitafanya kama ulivyoniagiza.
Sawa, basi ngoja niende kumtafuta.
Haya.
Subhanallah. Subhanallah, subhanallah. Hey, Jesus. Yesu.
Ingia ndani.
Hey. Siwa. Siwa. Kei supu ya mwarobaini. Njoo hapa nje na shida na nje. Unajua vitu vingine bana, natakiwa tukisahau sahau tunajikumbusha kumbusha sisi wenyewe. Najua wewe ndio ubavu wangu, wewe ndio maibani, umeona? Kwa nisipotekeleza vitu kwa wakati sometimes lazima ununune. Kama na muda mrefu sasa hata sikuimbi, najua umesha misimisi. Kuna lisongi limoja linasema hivi kwamba walinizalau kipindi naso mvanda lakapatene viatwe, walinizalau mimnuka jasho, sina mbele sina nyuma kenda zao, umenipenda mimi amerudia nini? Ex alibeba nguo zake paka bikini. Yote na yote siwa kujimbisha imbisha hapa, kucheka cheka hivi kama vuvuzela, umeona? Ni kutaka tu kuondoa utofauti wetu ambao upo kwa sasa, ni kila mtu amenuna nuna tu, hatuongeleshani kwa wakati, mwisho tuja tupeana hata visumu kwenye maji. Mimi hiyo inakuwa naona kabisa inakuja kuwa mbaya huko mbeleni. Nirudie tu kusema kwamba kama nilivyozungumza mwanzoni, nilienda kwa mzee Manembo kwa sababu ya kuja aje amtibie Bi Yasimini, sikumkuta pale. Wakanielekeza anatembeleaga huku na kule, nikatembea we. Kwa hicho ndicho kilichonifanya mimi nisifike kwa wakati hapa nyumbani. Kwa hiyo tu niseme tu kwamba nisamee.
Yaani hicho ndio ulichonitia hapa. Mimi nijua unaniita kuja kuniambia baada ya kutoka hapa ulienda wapi. Sasa unarudia yale yale tu.
Lakini siwa. Kwani tuwe hivi lakini mbona tunashinda kurudisha ile amani iliyokuwepo zamani? Mbona tunashindwa?
Mimi tujiamini tu tunaweza bana. Mimi nina madhumuni niliyofanya nikuite tu hivyo nikutaka msamaha wako na natakiwa unisamee ili vimajungu viufitini viishe. Au labda ngoja ngoja. Fanye kitu hapa. Wewe naona labda kwa sababu nipo wima inapelekea unaona kama vile siko tena nani serious, labda nikupigie magoti.
Inuka. Unataka nikusamehe? Nadhani unajua hali anayopitia dadangu sasa hivi. Na nilikwambia ukaongee na Bi Yasmini mpaka leo naona kimya. Sasa ukihitaji msamaha wa mimi na wewe, nenda kamfuate Bi Yasmini ukaongee naye amtibie dadangu tena leo leo kabla jua halijaisha. Hapo ndo nitakusamehe. La sivyo tutaendelea kuishi kama nyani tu.
Yeah. Yaani tena kweli hapo tena nikamkorofishe tena kwa mambo mengine kweli.
Kwa tunabishana, wewe unataka kusamehewa hutaki?
Nataka
Fanya hivyo. Na kama una lingine la kuongea naomba niingie ndani.
basi sawa, mimi nitazungumza naye tu, mambo yataenda sawa, kila kitu kitakwisha ambacho kinakukosesha wewe amani. Hivi akayaende analengwa nene akuna leko moja sio analengwa nene kila eshole yombo bebe nene nashidegereke nasheteke tomole haelo bebe angu yana niposi nimpate Biasimini mwenye hapo kichwa kimechemka, mambo ni mengi. Yao nataka mimi tena nitie mata. Najua tu sasa hivi kaka na hasira. Ngoja hasira zikuisha hivyo hivyo. Mi bado nipo. Achiki mtu hapa. Yaani kama lengo lako eti wate kuleta tu fitini uniache. Aniache mtu hapa. Na kaza. Ta vitu vya ajabu ajabu.
Ama kweli dunia tujaimaliza, kuna vitu chini ya uvungu tujaviona. Watu wanaubadili mchana kuwa giza, kama ubaya wa mwachi Mungu analipiza. Watazame hawa walipokuwa watoto wajasoma, wanasoma elimu ya watu wazima, yani vituko sijapata kuona, wanaitwa mekwa. Kuna fimbo ya ajabu inayoweza geuka nyoka, yani utastaajabu kuliko yale ya Nabii Musa.
Huyu kijana ana kitu huyu. Kutokana na mijambo yangu, mtu wa design hii angenifaa sana, ila nitamuinda kwa wakati mwingine. Acha kwanza niende safari zangu.
Wifi yangu wewe naye mtu wa mikurupuko. Umeaga unaenda mjini. Mara hata siku haijaisha huyu hapo usharudi.
Yaani wifi yangu huwezi amini, safari yangu ilikuwa kama nilivyopanga. Lakini kufika kule cha ajabu tena kulikuwa kuna safari nyingine juu. Sijui nilikuwa naenda Morogoro, sijui Kigoma, yaani hata sielewi. Ila mtu mwenyewe nimeona ananifanyia mambo sielewi, cha nyuma na kiona cha mbele. Nilichoamua nikurudi zangu tu nyumbani.
Ila umeenda mjini kidogo ushapendeza. Naona umedamsh.
Ndio hivyo tena, nasemaga mjini hapa ongopi. Yaani nimefika tu pale. Nimeambiwa tulia pale nisukwe. Nimesukwa mtoto wake nimedamshi kama unavyoniona.
Haya, tuachane kwanza na hayo. Nikwambie kuhusu wewe mdogo wako, maana kashatininganya. Yaani amenusurika chupu chupu kukamatwa na askari. Yeye na mwenzie Baruza.
Ehe. Kitu gani kimemfanya mpaka anataka kukamatwa?
Mambo yake hayo, mabangi, masigara hayo, maugomvi ugomvi, ndo mpaka ataka kukamatwa.
Kwa hiyo hivi unataka kuniambia kwamba wewe kazi imekushinda?
Mimi kazi hata haijanishinda. Maana kama kumfanya aache kuvuta nilikuwa tayari nishamaliza. Lakini sasa kilibaki tu kumfanya aache hayo mambo yake. Kwa hiyo sasa nashukuru kwa hili lilotokea. Maana ndo alifanya nisikilize. Kaapa na kuapa kwamba hawezi tena kuvuta mabangi yake. Nilimkuta amekaa mwenyewe peke yake. Nikamwangalia, nikamwacha. Nikamtafuta kwa wasaa mwingine, nikaongea naye. Akakiri kwamba hawezi tena kurudia kuhusiana na mabangi yake.
Sijui kwa kipunje, kwa sababu mimi ndugu yangu yule namjua. Ila kwa kuwa mimi nimeshafika, ngoja tuone mambo yanavyoenda.
Haya, sawa ifi yangu.
Auja ndoto chipendi achubui cha babu inagiza ndio ambwa ina mimba. Wadudu ndio wadudu.
Ni hujumu nzito ambao umefanyiwa kijana. Wewe umekuja kwenye huu mji lakini si mwenyeji, ni mgeni. Na ulipotoka huko kwenu kuna mwanamke ambaye umemfuata katika hiki kijiji. Lakini baada ya kufika tu katika mji wake alibadilisha akili yako, kisha na kuto kujitambua na kujua fika umeacha familia kwenu. Ulikuwa ukiishi katika matakwa yake. Hivyo nimekuja hapa kwa ajili ya kukusaidia kukutoa kwenye hicho kifungo. Hivi ninavyoongea, hautakiwi kurudi huko ulipotoka. Unatakiwa kunyoosha na hii njia, urudi kwenu kwenye familia yako, maana unajitambua kwa sasa na unaweza kujiongoza.
Ni kweli kuna mwanamke nilikuwa nawasiliana naye kwenye simu mpaka nikafika hapa kwenye hichi kijiji, lakini baada ya hapo sikuelewa chochote ambacho kinaendelea. Yaani mpaka hivi ndo nakuja kujitambua mimi ni nani hapa mzee wangu. Kwa sina cha kukulipa mzee wangu zaidi ya kusema asante. Nakushukuru sana mzee.
Nyanyuka, haina haja ya kunipigia magoti. Wa kumshukuru ni Mwenyezi Mungu. Ongoza na hii njia, elekea kwenu.
Sawa, lakini nirudie tena kusema asante. Nashukuru sana.
Nimekuita hapa pembeni, kuna jambo nataka tuongee. Na ile jambo sitaki ajue mama wala sio.
Yeah. Wewe hapo usijali, wewe niambie tu hapa. Ndio umefika kwenye kadimu kwa kutunza siri za watu. Haya.
Kuna sehemu nilienda, lakini niliporudi mama alinifokea sana kuhusu utokaji wangu. Lakini mama hajui mimi ni mtu mzima na mimi na mambo yangu. Unaona? Sasa kule nilipoenda kwa yule mtu wangu yule, kuna pesa aliniahidi atanipa. Hiyo pesa ni ya mshahara. Sasa ndo nataka niende hiyo sehemu, lakini najifikiria jinsi ya kutoka hapa. Kwa nataka kunifichie siri hii. Kama mimi natoka usimwambie mama.
Kwa hiyo wewe hapo kuna kale ka bwanako kale ka mwalimu kale mshahara unatoka. Nataka upokee pasenti fulani hivi.
Ndio.
Hapo ni nzuri hiyo. Hiyo nzuri, umeamua kula na kipofu kabisa. Umemwekea mawindo.
Hadi mwisho wa siku na wewe unataka kupata pasu tupate. Sasa kama unavyojua mkono mtupu haulambwi. Ikiwa kama tayari kiepe ya muia, siri yako umeshaniambia na mimi nitaitunza, iko sehemu salama. Haya, kwa hivyo vichenchi mimi unanigawia hapo shilingi ngapi?
Wewe naye. Na maana mimi nitashindwa kukupoza wewe wakati umenifichia siri yangu. Lazima nikulinde kidogo.
Ngoja kwanza, ngoja wewe. Nasema tu mwisho wa siku tunageukana mbele ya safari huko. Mimi nawaga na mind sana. Wewe usianze kunichenga chenga kama Mayele na Pacome wako kwenye uwanja. Hapa natakiwa twende kabisa mlolongo ueleweke. Niambie ni shilingi ngapi hiyo pesa ili nijue vichenchi nacho.
Ama kweli dunia tujaimaliza, kuna vitu chini ya uvungu tujaviona. Watu wanaobadili mchana kuwa giza, kama ubaya wa mwachi Mungu analipiza. Watazame hawa walipokuwa watoto wajasoma, wanasoma elimu ya watu wazima, yani vituko sijapata kuona, wanaitwa mekwa. Kuna fimbo ya ajabu inayoweza geuka nyoka, yani utastaajabu